Jamani, mengi kabisa.
Regional Commissioner Paul Makonda.
Nina washukuru sana kwanza. Ni privilege na heshima kubwa kupata nafasi ya kukubali. Jana ratiba ilikuwa ngumu, na Prof kama alivyosema tumebadilisha ratiba zake mara nyingi sana. Last time alikuwa na kazi Nigeria. Kwa tulikuwa tunabadilisha, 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 hatimaye leo tumepata nafasi ya kuonana. Lakini nawashukuru sana mliovumilia. Kumbe tuko wengi, tujipige makofi tena jamani. Kubaki mpaka sasa hivi around sio kazi rahisi, lakini imeonyesha uvumilivu na upendo mkubwa mlionao na dhamira ya dhati ya kupambana kutafuta fursa. Na mambo machache tu. Moja ni tamanio letu sisi wananchi wa mkoa wa Arusha, jukwaa hili likutengenezee mtazamo chanya wa namna bora ya kutafuta fursa, sio kutafuta matatizo. Our country is one among the country in Africa. We have been discussing a lot about our problems without having the solution. And that's why even when you hear, utasikia tu mtu anaeleza point ya kwanza, akifika point ya pili anaanza kumention matatizo. Kisha kwenye hoja anakurudisha kwenye matatizo mengi sana aliyomuonyesha amefeli. Na ndio maana wanasema sio dhambi kuzaliwa kwenye familia maskini. It's not a sin at all. Sio dhambi kuzaliwa kwenye familia maskini, lakini ni dhambi kuendelea kwa maskini. Kama tutaukubali umaskini na kuendeleza kwa kizazi na kizazi, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema mimi kwa sababu baba yangu alifariki, mimi kwa sababu nilivyoachika, mimi kwa sababu nilivyokosa kwenda shule. Hizo sababu uendelee kubaki kuwa maskini. Jambo la pili ambalo ningetamani ni washawishi watu wote tuanze kuangalia upande wa positivity. Negative energy haiwezi kumfanya mtu aweze kufanikiwa. Na kwa nini wageni wakija hata kwenye mkoa wetu wanafanikiwa? Ni kwa sababu wakija hapa wanaona fursa wakati sisi tunaona matatizo. Kwa mfano tu, jiji la Arusha hapa, wakubwa zangu, tunazalisha tani 3,000 mpaka 4,000 per day za uchafu. Hiyo kwetu sisi ni tatizo, ni kero. Na ukipita kwenye vitu vya mtaa wanakuambia bwana mheshimiwa, uchafu, uchafu, uchafu. Na ukienda kule dampo letu la hapa Arusha lina vijana wanaofanya kazi na wakina mama wasiopungua 200. Na kupitia ile kazi ya dampo wanatengeneza hela. Lakini kuna watu huko duniani wanatafuta taka watengeneze umeme. Watakuja, tutawapa takwimu hapa Arusha, watatengeneza, watazalisha umeme, watatuuzia TANESCO, watatengeneza maisha yao. Kwetu sisi tunaiona hiyo ni kero, lakini kwa watu wengine ni opportunity. Kwenye mkoa wetu huu, rais wetu kafanya kazi kubwa sana ya kutuletea utalii. Na utalii huu unatengeneza mnyororo mkubwa sana wa pesa. Lakini sisi tuliopo hapa, wanakuja watu wanaanzisha kampuni na inafika hata kama kipindi cha Dar es Salaam kile, mtu anasema ametoka Kigoma huyu, alikuwa anabeba magunia ya viazi pale sokoni, atuambia nini? Tumemuona hivi kijana. Kwa mimi nitamani sana jamani, ndugu zangu ni wananchi wa mkoa wa Arusha, siasa tumefanya kwa muda mrefu. Kwanza siasa nzuri zile za uhuru na nini zilifanywa na kina Mzee Nyerere kule na Mzee Abeid Amani Karume. Hebu tuwaachie hao wanatujengea utaratibu, sisi twende tutafute hela, sisi tuwaze namna ya kutengeneza pesa.
Hapa tulipo kwenye mkoa wetu, ukienda wilaya yetu ya Arumeru pale, ndio wilaya ya waheshimiwa viongozi wangu inaongoza kuzalisha horticulture. Lakini mimi kinachoniuma ni kwamba zinawekwa barabarani karoti zenye wekwa kwenye magunia zikisubiri watu watoke Kenya kuja kuzinunua. Na Wakenya mimi nawapongeza sana, wanachofanya wao wananunua, wakifikisha kule Kenya wanazipaki vizuri, wanaziingiza kwenye supermarket organic from Kenya. Sisi hapa tunawaza tu nani atafukuzwa kazi lini. Umeona fulani leo wamewashana na fulani. Sasa haiwezekani. Sisi Mungu ametubariki, tuna international airport from Kilimanjaro Airport straight to Qatar. From Kilimanjaro Airport straight to Amsterdam. Yani tuna uwezo wa kutengeneza tukasafirisha tukapeleka kule. Lakini bara hata. Sasa ni vitu ambavyo mimi nikikaa hapa naona swali langu moja jiuliza, au na mimi niombe Mheshimiwa Rais aruhusu nikae miaka miwili mtaani nifanye kwanza biashara, afu nirudi huku niwaonyeshe kwamba biashara inalipa. Kwa sababu unawaambia watu fursa alafu hawaelewi, wanabaki upande wa kulalamika tu juu ya. Ndio maana imekuwa mkali kwa huyu ndugu yangu, kwa sababu hapa uko live zaidi ya online TV 120. Nina watu hapa wananitumia message, wako Qatar, wako Dubai, wako wapi, wanaangalia. Unapewa chance ya kuuza product yako pale, unawaambia watu njoo kwenye tawi. Yaani mtu atoke Qatar akaliangalia tawi lako. My goodness. Kwa sababu there is a cause to go somewhere. Yaani hata kuja hapa kuna sababu imewafanya mfanye nini? Mje. Convince me. Na swali ilikuwa simple tu, kwa sababu kwenye benki, kwenye financial institution tunachoangalia tu ni interest rate na for the accessibility of that loan. Ukistrike pale bana, mimi am more affordable. Tena kwenye haya maeneo yenu kama mkoa wenu wa Arusha tumeuchambua 1 2 3. Haya maeneo yote is one of the policy of bank. Ukija kwetu sisi tutakupa mkopo, tena rate zake zinaeleweka, na nimeandaa wataalamu wako humu ndani wa kuhakikisha kwamba kabla hujaondoka utamwona mtu achangamka. Hasa ni vitu ambavyo kwenye mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri na mawaziri, tuna mito mitano. Vietnam is one of the giant country kwenye economy. Miaka michache ijayo ita take off kwa namna kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia economic perspective ya dunia na conflict kati ya Marekani, China na nini, sehemu wanaopenda kupumulia ni pale. Na wale jamaa wako very aggressive. Sasa angalia wanachokifanya. Wao wamehakikisha wanafuga samaki wanaotuuzia kupita kwenye pond fishing. Sisi hapa Arusha tuna mito mitano ambayo tuna uwezo wa kuifanya mito isikauke. Ningetamani kumuona mtu anagonga hodi tukaanza kufuga samaki kwenye mito yetu kwa ajili ya kulisha hoteli za kitalii. 2027 Daktari Samia ametuletea mkutano wa nyuki duniani. Utafanyika wapi? Kakaangu Kafulila, nikupe tu taarifa. Miaka miwili ijayo Arusha, kama sio ya kwanza ni ya pili kwa uwezo wa kubeba mikutano ya kidunia katika hii nchi. Na sasa hivi rais wetu ameshatoa fedha, tunaenda kujenga ukumbi wenye capacity ya kubeba zaidi ya watu 6,000. Na hizi sio story. Kiwanja kimeshapatikana, hela imeshatumwa, na makubaliano kati ya Wizara ya Kazi na Wizara ya Mambo ya Nje wameshafanya exchange, na mwekezaji mkubwa ni PSSF. Na ukumbi unawekwa kwa ajili ya kutaimu mkutano wa 2027 wa nyuki duniani. Ningetamani kualika watu wote wafugaji wa nyuki ili waje waanze kutengeneza vizimba au mizinga kwa ajili ya wageni watakao kuja hapa Arusha. Si tu kwamba waje kwenye mkutano, waje waile na asali walioilina wenyewe kutoka kwenye vizimba vya maeneo yetu. Kwa nimeziona fursa nyingi tu ambazo ningetamani sana ndugu zanguni tuwekeze kwenye kutafuta sehemu ya kufanya vizuri. Kwenye upande wa sisi, upande wa watendaji wa serikali, waziri wetu ameshatuelekeza Mchengerwa, na Mheshimiwa Kafulila amesema habari ya partnership. Nitakaloliomba tu kwa viongozi wangu, hasa kwa upande wa TSC pamoja na upande wa Kafulila. Sasa zile timu za utafiti, ili ifike hatua mtu akiingia kwenye website anaona tu kwamba Arusha anaweza kuwekeza hiki na utaratibu wa uwekezaji wake uko hivi. Nilikuwa namwambia Lasi pale, hivi ukitaka kujenga nyumba si unajua material unayotakiwa kuwa nayo? Eh? Lakini hapa tulipo tukitaka kufanya biashara na magadi soda unajua cha kufanya? Eh? Mnaelewa nachosema? Ukitaka kujenga nyumba utasema lazima uwe na kiwanja, lazima uwe na simenti, lazima uwe na tofali, lazima uwe na nondo, lazima uwe na nini. Tena inategemea na nyumba unataka. Kwa hiyo itafika mahala tutaomba wizara yetu ya viwanda na biashara, wakituambia magadi soda, watuambie haya magadi soda kuna shughuli gani ndani, ili mimi nijiangalie kama ni wa transportation nijue kumbe pale watahitaji malori 500. Kama ni habari ya accommodation, kumbe watakuwa na watu 30,000 watahitaji nyumba 30. Kama ni habari ya chakula, kumbe watakuwa na watu 8,000 watahitaji migahawa 80. Ili sisi huku ndani tukitoka tuwe miongoni mwa watu tunaenda kukimbia kwenda kutafuta hiyo fursa ya migahawa. Lakini zaidi ya yote, sina maneno mengi ya kusema. Najua mwanzo sio rahisi, na nakuwa mkali kwa sababu unajua unapokesha kuliwaza jambo unatamani liende katika kiwango hicho, lakini ni hatua kwa hatua. Na niwashukuru sana watu wote. Sasa hivi nimepewa taarifa hapa, Alex, hizo hela za ufadhili mmeingiza lini? Eh? Zimeshaingia hela zenu za ufadhili? Kubali basi nijue. Zimeshaingia. Ah, basi tunakushukuru. Kumbe ndio kwa sababu hela ukiniambia tumefadhili wakati mimi najua nilivyokongotwa, lakini kama zimeshafika tunawashukuru. Na client wenu mmeshawalipa? Eh? Basi. Tunawashukuru sana, na Jeff nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha. Na wewe ni mtu wa Arusha, kwa hiyo mara moja moja upende kudrive kuja hapa Arusha. Lakini pia kakaangu, na ukienda Kenya waambie Arusha ni maisha mazuri tu, na waje.
I'll tell them you are bringing the world to Tanzania and taking Tanzania to the world.
Thank you so much. Thank you so much. Kakangu Jafu, tunakushukuru sana, najua uko busy, lakini tunakudai Arusha tunataka kiwanda cha pasi. Arusha tunataka kiwanda cha matairi. Yaani hivyo viwanda ni icon ya Arusha. Au mimi naongea kwangu jamani? Kama mnaniunga mkono naomba makofi mengi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, madam mupo na bunge linavunjwa tarehe 28. Hivi fomu tunachukua lini? Fomu mnachukua lini? Nimechanganya mambo.
Wewe sasa unataka kutuumiza, acha habari za fomu.
Ombi langu tu ni moja kwamba tunatamani sana Arusha, kile kiwanda cha Philips pasi ambazo zilikuwa zinafahamika, hata kama sio hizo, lakini angalau na sisi Tanzania tuanze kuzalisha pasi ili tuweze kuongeza uchumi wa watu wetu. Lakini pia matairi, Prof, tunaingiza magari mengi sana, lakini sisi hatuna kiwanda cha matairi. Kwa hiyo kwenye ile program ambayo Waziri Mkumbo anaisimamia ya kudesign kila mkoa, kuna baadhi ya vitu tutaomba mturudishie kama vilivyokuwa mwanzoni. Lakini pia tunamshukuru sana waziri wetu Mchengerwa kwa kazi nzuri kubwa anayofanya. Kwanza kusimamia watu kama sisi sio jambo rahisi. Kusimamia wakuu wa mikoa sio jambo rahisi na wakuu wa wilaya, lakini anafanya kazi kubwa sana. Naomba makofi pia mengi kwake. Na yale yote uliyotuambia, mimi na wakuu wenzangu wa wilaya tumeyachukua kuwa ni sehemu ya maelekezo. Naomba tena msimame. Hao wakuu wa wilaya wako watano, mwenzetu mmoja amefiwa na mama yake, mkuu wetu wa wilaya wa Arumeru.
Lakini kwa sababu tuko na rasi wetu, yataenda moja kwa moja maelekezo, na pointi zako 5 za mwisho tumezichukua zote na kuhakikisha kwamba tunaanza katika level ya chini kama ambavyo profesa ametuambia. Naomba tumketi. Lakini sambamba na hilo nakushukuru sana Prof. Your schedule sio jambo rahisi. Na nilipomwambia rais wetu Daktari Samia kwamba unakuja, alikuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu anajua mchango wako wa Afrika kuinua chachu na fikra za watu kwenda kuendelea kuwa wazalendo. Na ukirudi nchini Kenya waambie Tanzania iko shwari. Tanzania iko shwari under leadership ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mwaka huu tuna uchaguzi. Mimi na uhakika PLO Lumumba ukimwombea Daktari Samia akashinda, na mimi ndo napata ugali wangu. Akishinda tofauti na Daktari Samia, mimi napoteza na ugali. Kwa hiyo na uhakika Prof utamwombea vyema Daktari Samia aendelee kuwa rais wetu, ila mimi Makonda niendelee kuwepo. Sababu vinginevyo unaweza kurudi kijijini, na nishazoea kukaa mjini kwenye kumbi kama hizi, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Jamani, nirudi kijijini au nibaki mjini? Wanaosema nibaki mjini, naomba mikono yao. Prof, hiyo ni ishara ya kwamba tuombee heri kwa rais wetu ili aendelee kwa kiongozi wetu. Lakini pia Profesa Mkumbo, huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na huyu ni waombe tu wana Ubungo wampe tena kula jamani. Mimi kama mkuu wa mkoa mstaafu wa Dar es Salaam ambaye nilifanya kazi kwenye wilaya zote na nilianzisha wilaya ya Ubungo. Hilo jengo la utawala lilokuwa nalo nimehangaika nalo, hospitali nimehangaika nalo, mpaka hiyo stendi ya Ubungo hiyo ambayo iko kwenye jimbo la Kibamba nimehangaika nayo. Lakini mna mtu mzuri sana wana Ubungo. Ninaomba chonde chonde msisite kumpa kula Profesa Mkumbo, si kwa faida ya watu wa Ubungo, ni kwa faida ya Tanzania nzima. Anafanya kazi nzuri na kwa kweli ni chachu kubwa katika sekta yetu hii ya uchumi, hususan kwenye mipango na uwekezaji, na tunaona vitu vingi vinafunguka. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, si mmemwona jamani? Hebu naomba makofi yake mengi sana. Sasa kama wana Arusha wanampigia makofi Profesa Mkumbo, hivi wana Kigamboni wana shida gani? Wana Ubungo wana shida gani? Si wanakupa tu. Tunakuombea kila laheri katika majukumu yako, kwa sababu kwa Mchengerwa tulishamaliza. Kisarawe kwenyewe huko hatuna shida. Kakaangu Jafo ni kuongeza wake tu, aishamaliza. Kwa hiyo na kwako pia tunakutakia kila laheri. Kafulila tumekuwa naye na mnafahamu kabisa amepewa jukumu kubwa na ni miongoni mwa wakuu wa mikoa pia ambao washawahi kutumika katika mkoa mmoja wa Simiyu, na anafanya kazi kubwa. Na mimi nafikiri nyinyi kaka zangu, ikiwapendeza mwe mnarudi tu. Yaani fikia hatua wewe unakuja kukutana na wawekezaji hawa, na baada ya hapa tungetamani hata watendaji wenu waweze kuwa na access ya kuwaona watu wote. Lakini pia kakaangu Mgamba nakushukuru sana. Haikuwa kazi rahisi kukupata, lakini kukubali kuja kwetu na sisi ni faraja kubwa. Ninaomba niwashukuru kila mtu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikianza na kakaangu Lasi, hebu simama wakuone bwana. Jamani, siri ya mafanikio yetu ni huyu mzee. Huyu mzee ni mtu mwema sana. Anafanya kazi kwa unyenyekevu. Of course anazidi kubadilika badilika, anakuwa kijana, kuna nyakati nyingine inategemea na hali, lakini ni mtu mwema sana. Naomba makofi mengi kwake na timu yetu yote kwa namna ambavyo tunafanya kazi vizuri na mshikamano. Sisi huku kwetu ni familia moja, kuanzia kwa mkuu wa mkoa mpaka huko chini tunaishi pamoja, ndio maana hata wakuu wa wilaya unaona wako mahala hapa. Lakini bila kusahau niwashukuru sana AICC. DG wetu si yuko wapi? Ametoka? Wamekuwa sehemu miongoni mwa watu wa support sana. Support kubwa wameifanya, lakini sio hiyo tu. Ya leo tumewalipa hela, si ndio? Unajua ukiwaambia support watasema na waliolipa hela leo ni TIC. Naomba tujipigie makofi. Hebu simama kwanza watu wako. Tulisema hivi ya bure wakati mwingine vina ukipenda kuomba kila mara naomba ukumbi, naomba ukumbi, utaumaliza sasa kila mara ukumbi unaotumia. Na sisi tushakubaliana serikalini hatuchangishi wafanyabiashara. Kwa hiyo Chambulo umelipa hela?
Unajua kuna wakati mwingine mkiandaa kongamano hivi barua zinaanza kupita kwa kila mfanyabiashara. Huku tushakubaliana wafanyabiashara hawachangi, wanaalikwa kama hivi, kama hapa amekula korosho bure, amekunywa na swichi, amekunywa na maji, ametangaziwa na fursa. Hiyo ndio serikali ya daktari. Sababu wafanyabiashara kila mara mkienda kuwachangisha nao mnawachosha. Mwenge mnachukua hela, kipaimara si mnachukua. Amekuja kiongozi wa nini, hela, hela. Kwa hiyo nafika hatua watu wanachoka. Lakini nawashukuru sana private sector sana, na yale yote tuliyokubaliana nayo sisi tuendelee kupambana nayo kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikisha. Shukrani zangu za mwisho kabisa ziendee watumishi wa Mungu. Hawa wanafanya kazi kubwa pamoja na kazi wangu wa mkoa, na ndio maana nimemuomba baada ya hapa atatufungia kwa dua, ili Mungu, kama mnakumbuka tulifungua kwa maombi kupitia kwa mchungaji, lakini pia tutafunga kwa ajili ya dua. Moja, tuwaombe TIC mtusaidie kama inawezekana. Leo tulitarajia kuwa na waziri wetu wa utalii. Bahati mbaya Mwenge umeingia, au bahati nzuri Mwenge huko kwake kule Njombe, na katibu mkuu alikuwa na jukumu pia pale Morogoro, na wanasheria wa serikali. Tuombe TIC kama kuna favor yoyote inaweza kafanyika. Mimi nakumbuka yale profu Qatar kule walitengeneza mpaka zile, ilikuwa ni container zile au ni nini zile, kama nyumba zile ambazo baada ya muda unaweza kuzibeba tu ukazihamisha sehemu nyingine. Kwa hiyo niwaombe, mnaweza mkaangalia vile ambavyo watu wa Arusha wanaweza wakaenda wakacustomize popote pale wanapoweza, aidha ndani ya nchi au nje ya nchi, lakini wakavileta hapa Arusha bila kuwa na makodi mengi. Asingejua mtu amefika pale bandarini, mzigo unabaki pale mpaka AFCON inaisha, mzigo haujafanya nini? Haujatoka. Mtusaidie angalau tutengeneze treatment moja maalum ya AFCON hapa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Baada ya kusema hayo, na hakika hakuna aliyebaki na swali. Na sasa muda wetu ulivyokwenda umekwenda kwa mambo mawili. Moja, kutokana na uzito wa ajenda, lakini cha pili uvumilivu wenu. Hivi ajenda zilikuwa nzito hivi, alafu nyinyi wenyewe mmeshaondoka, msingebaki kusema twende tukamalizie kule holding room. Mwisho kwa wote, ninamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na namshukuru kwa sababu ameupendelea sana mkoa wetu wa Arusha. Na hivi tunavyoongea tuna mikutano mingi sana inayoendelea. Na ndugu zangu wa karibu Kili Fair, tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 6 ya mwezi wa 6 tutakuwa na tukio kubwa sana la siku 3 ambapo tunategemea zaidi ya nchi domi zimefika ngapi sasa hivi? 50? Naam? Zaidi ya nchi 50 watakuja hapa Arusha. Lakini makampuni zaidi ya 500 kutoka duniani yatakuja kuuza product zao kwenye mnyororo mzima wa utalii. Kwa hiyo niombe wana Arusha mambo makubwa mawili. Msimchague mtu yoyote kwenye urais zaidi ya Daktari Samia. La pili, msikubali kabisa kupoteza amani tuliyokuwa nayo. Tukifanya haya mawili tutapata mambo makubwa matano. La kwanza, tutaimarisha uchumi wetu. Lakini la pili, tutatengeneza usalama wetu wa kudumu. Sababu uchumi ukishakuwa imara, usalama utaongezeka kwa sababu watu hawatagombana hata mtaani kuibiana na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi naomba tu, moja, asiwepo mtu mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan 2025 mwezi wa 10. La pili, amani ya mkoa wetu. Vikao kama hivi vikiendelea vitatengeneza fursa nyingi na hakika Arusha yetu itakuwa imara. Mstahiki Meya, mkutano wako wa nyuki nimeusema. Huyu ndio miongoni mwa watu waliokwenda kutetea mkutano wa nyuki uje hapa Tanzania. Ni meya wetu alitumwa katika delegation na Mheshimiwa Rais na walienda kufanya kazi nzuri. Na nchi ambazo zilitaka kutunyang'anya huo mkutano zilikuwa ni nchi hizi kubwa mbili, Dubai pamoja na Rwanda. Lakini alipopata nafasi ya kusema, meya akawaambia, hivi nyinyi mna nyuki? Alipowabana pale wakagundua eti Dubai ushakutana na nyuki Dubai.
Kwa hiyo walipokuwa wanaeleza facility ya ukumbi na nini na nini, lakini nyuki hawana. Sasa yeye aliposhinda kwa hoja ya nyuki, ikabidi tena waje walie kwa Daktari Samia, tunaomba hela ya ukumbi. Na rais wetu ameshatoa zaidi ya bilioni 500 zinazokwenda kujenga ukumbi mkubwa wa kimataifa. Of course kuna dola milioni 500, lakini ndani yake kuna hoteli yenye kubeba marais 10 kwa wakati mmoja, vyumba zaidi ya 500, ndani yake kuna shopping mall. Kwa hiyo jumla dola milioni 500 ukizigawa sasa, kuna ukumbi, kuna shopping mall, kuna hoteli na barabara za kuingia na kutoka katika hilo eneo. Yaani profu, ni ukumbi pekee ambao nyanya itakuwa na barabara yake. Yaani huwezi kuvaa suti unaingia kwenye mkutano ukakutana mtu amebeba nyanya. Kwa hiyo nyanya itakuwa na barabara yake na suti zitakuwa na barabara zake. Lakini tunashukuru sana. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Niruhusuni nimwalike baba yangu mpendwa na kazi wetu wa mkoa wa Arusha aje atufungie kwa dua. Baba, karibu. Jamani, baada hapa nilikuwa naongeza kuna watu wanaomba picha. Baada hapa tutakuwa na anayemtaka Profesa Mkumbo Lumumba nani, wakati tunatoka huku ni huru tu, ni hela tu ulionao, kwa sababu hiyo negotiation nayo ukifika sijitambulishe kama unajua mimi nilikuwa na wazo. Wenye mawazo tumewaacha nyumbani waangalie kwenye YouTube. Kwa ukija hapa wewe sema tu mimi ni CEO wa kampuni fulani, na hao maprofesa pia wanapenda kukutana na watu wenye hela. Kwa hiyo ukitumia hiyo fursa, hata kama hauna kwa wakati huu, sema, kwa sababu haendi kuhakiki kampuni yako, sio mtu wa TRA huyu. Baba, karibu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa jina lako Mwenyezi Mungu na kwa uwezo ulionao juu ya kila kitu, umeturuhusu baadhi ya waja wako siku ya leo toka asubuhi mpaka muda huu tuwepo katika jengo hili ili kufikiri na kupanga yatakayoleta nafuu na maslahi kwa waja wako. Sisi ni wachache uliotutagua katika wengi waliobaki majumbani na katika miji tofauti, ili kupitia sisi wachache neema, baraka na maslahi viweze kuwaenea wengi kuliko sisi tuliokutana hapa siku ya leo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kupitia mtume wako kama alivyosema Nabii Muhammad, al-iqtisadu sabilul ghina, kutumia mambo kwa ekonomi ndiyo njia ya uchumi. Maneno ambayo ameyasema miaka 1440 iliyopita, maneno ambayo bado yanaishi mpaka sasa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wape ufahamu mwema, watie nguvu wote uliowaruzuku neema zako, ili wayafanye haya yanayokusudiwa hapa, ili hiyo kheri iweze kuwaenea wao, lakini na sisi watu wa hali ya chini tuweze kunufaika pia kupitia kwako. Mtume wako ametuambia kwamba wewe Mungu unao baadhi ya waja wako umewahusisha kwa kuwapa neema kwa ajili ya manufaa ya waja wengine. Ninaamini hawa wafanyabiashara ni miongoni mwa hao umewahusisha kuwapa neema zako ili waja wengine wasiokuwa na neema hizo wanufaike kupitia kwao. Watie nguvu, watie moyo. Kila balaa na kila nuksi waondoshee katika njia za kutafuta riziki zao, ili sisi wengi tuweze kunufaika kupitia kwao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, shughuli zao, biashara zao ziepushe na wizi, udokozi, dhulma, uhasidi, chuki binafsi na roho mbaya, ili hivyo vikiwaepuka wataweza kunufaika wao na sisi watu wa chini tuweze kunufaika zaidi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu pia vile vile mpe maono zaidi, nguvu na utendaji kiongozi wetu wa mkoa, kijana wetu Paul Makonda, mzidishie moyo ili ayafanye zaidi yenye kuleta maslahi kwetu sisi waja wako. Lakini pia vile vile tunakuomba Mwenyezi Mungu, mama yetu Raisi kipenzi katika mioyo ya Watanzania, mzidishie moyo na nguvu ya kuyatenda haya yanayoleta maslahi kwa sisi waja wako. Ikikupendeza Mwenyezi Mungu, uchaguzi ujao basi awe ndiye mteule wako katika nafasi ya uraisi wa kuiongoza nchi yetu pendwa ya Tanzania. Wageni waliotoka katika maeneo mbalimbali nje ya Arusha, na kuomba Mwenyezi Mungu kama ulivyowaleta kwa salama, warudishe kwa salama. Warudi majumbani kwao wakazikute familia zao zikiwa katika amani yako wewe Mwenyezi Mungu. Na wote tulioshinda hapa mchana wa leo, tunakuomba uturudishe salama majumbani, tukazikute familia zikiwa katika amani yako kama tulivyoziacha hapo asubuhi tulipoagana na wao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na kwa baraka za mitume wako watukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.